Na mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, Manara TV tumesogea mpaka Shekilango. Nimekuja kuzungumza na rafiki zangu hapa kuhusiana na kile ambacho kimeshika kasi katika anga la kimichezo. Nitakukumbusha tu ni michuano ya CAF Champions League imepamba moto kwelikweli, ikiwa Young Africans tayari wapo katika ardhi ya Ghana kwenda kumenyana na Medeama. Nini kitakwenda kutokea? Bila kusahau Simba Sports Club imeondoka jana kwenda kukabiliana na Wydad Casablanca. Wanasema kisasi ni haki. Nini kitakwenda kutokea? Mimi naitwa Betha Mswaga, endelea kusalia nasi hapa. Nyuma kamera ni Note 7. Mambo vipi?
Poa poa.
Heri.
Kama kawaida.
Naona umevaa jezi ya Mwana Lunyas.
Yaani unyama unyamani.
Unyama unyamani kweli?
Ya.
Bwana we.
Anaenda kukandwa mtu huko.
Ngapi huko?
Ah, chuma hizo mbili yani mimi chuma mbili.
Mbili. Ugenini huko?
Mimi nataka niondoke na pointi 3 tu. Hamna kingine cha msingi.
Kwa Wydad ile ambayo ilicheza na Simba ikatoka kwa mikwaju ya penalty.
Kwa hiyo ya
Mabadiliko na Simba hii ya sasa hivi yako wapi?
ujue bwana penati haina ufundi, au sio? Kwa hiyo mimi najua yani kule kule kwake ambako nilikotoka nako penati naenda kumkanda chuma mbili. Na mimi narudi naenda natembea nikiwa nimetembea na ushindi wangu.
Chuma mbili. Wanasema Waarabu sio wanyonge.
Sio wanyonge, lakini na mimi mwenyewe ananielewa, Simba sio mnyonge.
Na wanasema mtu kwao.
Ah, mtu kwao kweli, lakini unyama anaelewa.
Ehe. Bwana we.
Pale palilala pale Wydad, watu wamelia machozi.
Licha we kisa mnyama tu.
Kisa mnyama yani ala.
Bwana we.
Aenda kulala mtu.
Wanasema licha ya maneno mengi kuzungumzwa juu ya timu ya Simba kutokana na benchi la ufundi lililopita na la sasa hivi chini ya mwalimu Benchika, kitu gani ambacho unaona kinakwenda kubadilika pale Simba?
Yeah. Bwana, kitu ambacho mimi naona kinachoenda kubadilika kwanza ni kwenda kumchapa Wydad. Kwa sababu mimi hapa ninachotaka kwanza ni ubingwa kwenda huko mbele.
Kwanza mnaanza na Wydad. Ubingwa.
Nikidraw bado mimi chuma naenda. Nikisema mimi sitaki ni draw, nataka nipate alama 3. Alama 3 mimi ndo nataka nikaondoke nazo kule.
Alama tatu unaenda.
Sasa ndugu zangu Yanga mimi siwaelewi.
Bwana we. Kwa nini?
Maana wana mechi ngumu sana. Wasiposhinda kesho kutwa ndio nitolee.
Ehe. Bwana we.
Na wao wanajua, wamesema bwana Simba mbovu. Sasa sijajua kati ya mtu mwenye pointi 1 na pointi 2 ni nani ambao Simba ana timu mbovu.
Ana timu mbovu.
Hapo mimi ndio nimebaki bumbuazi.
Lakini wanasema lolote linaweza likatokea kwa namna ambavyo wana quality ya wachezaji kwenye kikosi chao.
Ni kweli, maana ni mchezo, mpira uwaga ni kama kamari. Yani ilale kwa mnyama au ilale kwa Nyerere. Kwa hiyo inawezekana.
Mwana Lunyas anaongea akiwa ana furaha kweli kweli.
Yeah.
Sijajua nini ambacho kinampa raha.
Kinachonipa raha ni ushindi ambao nitaenda kupata Wydad pale.
Ni ushindi tu au kuna lingine, au kwa sababu uko nafasi ya tatu kwenye kundi?
Yaani nakwambia achana na nafasi ya 3 tu. Yaani raha yangu ni ushindi kwa sababu najua sichomoki hapa. Yaani ushindi mwendo mwendo.
Kwa mtani wako kule Ghana atarudi nyumbani akiwa na alama tatu, alama moja au kapoteza kabisa?
Bwana kwa kweli maana ni mpira, siwezi kumuongelea, lakini sijui kama atatoboa kule kwa sababu katundikwa 3. Sasa huyo bwana anaenda kukutana naye ni ule ule aliyomchapa yule aliyomtundika 3.
Bwana we, moto utakuwa hatari eh?
Sielewi hapo. Shughuli pevu ninavyokuambia.
Sawa, usitoke nizungumze na shabiki hapa. Mambo?
Mambo poa, habari yako?
Salama kabisa.
Nashukuru kwa kututembelea leo, imekuwa baraka kwetu maskani.
Ehe. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports.
Simba Sports. Bwana, nimezungukwa na wana Lunyas hapa. Sijui itakuwaje. Ehe, tuambie, mnakwenda kuvana na Wydad Casablanca, timu ambayo mmeacha historia kule Morocco.
Mimi na imani huu mchezo tutakaocheza kule tuna morali kubwa ya ushindi, kwa sababu ukija kuangalia katika zile top 10 nafasi ya 10 bora Simba yumo, na wenyewe hawa Wydad wanajua kama Simba ni mtu gani, kwa sababu tulishaaliza pale ndani ya uwanja Mohamed ya 5, kikosi kikiwa kile kile na kina mabadiliko machache sana. Kwa hiyo na uhakika mkubwa tu tutamfunga yule pale Wydad.
Baada ya minong'ono ya muda mrefu, lawama za muda mrefu kutokana na Simba kuchelewesha kocha, pengine Benchika ameshatua katika ardhi ya Tanzania na yupo katika kikosi cha Simba. Tutegemee kuona mashabiki zile kelele zikipungua?
Kwanza nataka kueleza mashabiki wenzangu wa Simba Sports, kwa sababu mpira duniani kote huwezi ukawa timu miaka 5 au 8 ikawa on fire tu vile vile, yani lazima itayumba kuna wakati, na kuyumba kwake ndo kujenga timu. Na mimi na uhakika Benchika amekuja, tumeona mechi tulocheza, ina maana kuna matumaini makubwa.
Bwana.
Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawachezi, tumeona wamecheza, unaona bwana. Kwa hiyo tumeiona vizuri sana na uhakika watu watazidi kuiona vizuri sana.
Rotation mmeanza kuiona kwenye kikosi.
Na mimi nawaambia wana Simba tutulie, kwa sababu mpaka dakika hii kija kuangalia backline yetu ni nzuri.
Michezo miwili tumefungwa goli moja. Siwasemei vibaya ndugu zangu upande wa pili, lakini kidogo naona kuna matatizo kwa sababu mechi mbili wana goli 4 wamefungwa. Sasa kidogo kuna shida. Wenyewe walijiamini sana kuona Simba walimfunga goli 5, wakaona kama timu yote itakayokuja katika mashindano ya klabu bingwa Champions League watakuwa kama walivyomfunga Simba. Na ukija kuangalia katika Afrika hii Champions League, Yanga kidogo underground ya chini ndo anaanza. Kwa mimi nawasifia Yanga kwa walipofikia, kwa sababu toka mwaka 1998 Yanga hajakutana na mashindano haya, ina maana sasa hivi ndo anaanza kukutana nayo.
Na hajawahi kushinda.
Hajawahi kushinda, ina maana kuchukua pointi moja. Kwanza nasema kidogo amekuwa.
Ndio. Miaka 25 ni mingi sana.
Kwa hiyo miaka 25 ni mtoto, unaweza ukamtuma kaenda hata Marekani yani.
Bwana.
Kukuletea mzigo wote na ukafika.
Ndio. Sawa, hapa ni vita ya Algeria huyu, lakini pia ni vita ya Argentina. Nani kuipeleka timu katika hatua ya robo fainali katika michuano ya CAF Champions League? Na kuachia swali hapo. Mimi naitwa Betha Mswaga, ilikuwa ni Kipenga cha Mtaa. Nimekuja kuzungumza na rafiki zangu hapa maeneo ya Shekilango. Wametoa maoni yao kwa namna ambavyo wanaiona timu yao ukienda kuchukua alama tatu pale katika nchi ya Morocco dhidi ya Wydad Casablanca. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Mpaka wakati mwingine.